Uliopita dhidi ya Singida Big Stars katika uwanja huu. Che Fondoh Malone, mwite Wall of Jericho au unaweza kumuita Electrical Fence kama alivyo. Inasubiri, lakini Tanzania inangoja. Afrika Mashariki na Afrika Mashariki na Kati wanangoja kuona nini ambacho kinatokea katika mchezo huu wa Ngao ya Jamii ambao umetuletea dabi ya Kariakoo katika jiji la Tanga na kabumbu ikianza rasmi. Dakika 90 za kiume, dakika 90 za dabi ya Kariakoo katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Kwa mara ya kwanza wanatanga wakiona dabi ya Kariakoo katika uwanja wa CCM Mkwakwani, akiwa na kibarua cha kufanya kile ambacho alikifanya katika mchezo wa mwisho baina ya timu hizi mbili zilipokutana, kwa maana ya kuipa ushindi Simba. Boko weka mpira moja ndani huku, nafasi kwa Simba, anakaa imara captain bado Chama Clatous anakataa tena. Bakari Nondo Mwamnyeto, Saido Chama Miquissone, mwamuzi anasema hakuna foul, ni fair challenge. Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Aucho, nice pass, nice play. Control ya Maxi Mpia imemgharimu Chama Clatous anaugusa. Mwamuzi anasema ni fair challenge nyingine. Yao Kouassi katikati ya watu wawili anataka kupita na kataliwa na captain Fantastic Saido. Sasa anakaba, anashambulia, anamiliki boli. Sifa za Yao Kouassi, mlinzi wa kulia wa wananchi. Haya, anaugusa kwa Maxi Mpia Nzengeli, na pasi ya kupenyeza lakini inakataa kupenya katika miguu ya Kennedy Wilson Juma. Lomalisa na cross nzuri ndani huko, anacheza Ali Salim Juma Katoro na mkono wake wa kulia umemuona Clatous Chota Chama. Wako salama Young Africans in presence of Bakari Nondo Mwamnyeto. Hii ni nafasi ambayo waliitengeneza Young Africans, lakini mpira wa Joyce Lomalisa ukaishia kwenye mikono miwili ya Ali Salim Juma Katoro. Henock Inonga Gele anaekewa tena Maxi Mpia, cheza cross moja ndani huko, nafasi ile kwa anaondosha uzuri sana Kennedy Wilson Juma, anapambana Chama. Wow. Ibrahim Abdullah inamkuta kadhia ya kwenda nje ya uwanja kupitia juu ya mabango ya matangazo wakati wa kuwania mpira, na Chama anakwenda kuonesha uungwana, kwenda kujua nini ambacho kimemsibu, kionyesha kwamba si kitu alichodhamiria. Fair play, uungwana, sportsmanship. Hiki ndicho kilichotokea wakati ambao Chama anakwenda. Ibrahim Abdullah alikuwa kwenye kasi kubwa, na alipokumbana na mwili wa Chama kidogo akaenda mpaka nje ya uwanja accidentally. Saidi Ntibazonkiza bado Luis Jose Miquissone cross ndani huku, lakini akataliwa tena. Zimbwe bado Simba wana search signal, dishi limeelekea baharini, anajaribu kuchekecha, anatibua mipango Mudathir. Umepita ule mpira kwa Yao Kouassi, ameudonyoa vizuri sana Mohamed Hussein Zimbwe Junior, amerejea kwa pasi ya nyumbani. Konde Boy, wow, kofia utapewa baadaye. Mwamba Lusaka tenga pasi kwa Sadio Kanouté, ameweka tena kwa Mwamba Lusaka. Chama Clatous, Chama amepiga shuti, lakini ni shuti ambalo Mzamiru kwa Konde Boy, Luis Miquissone, John Raphael Bocco anayenyunyiza ndani huko, anakataa Ibrahim Abdullah. Jesse Moloko kwa Khalid Aucho, Yao Kouassi, Aucho. Haya, Sadio Kanouté kwa Chama Clatous, lakini anawahi mlinda mlango Djigui Diarra. Walinyanyuka lakini wakaambiwa hapana, mmekula kabla ya kunawa, tulieni kwanza. Sadio Kanouté alijaribu kupiga, Maxim pia akaweka shinikizo na mpira ukapunguzwa kasi ukafika kwa mlinda mlango Djigui Diarra. Walishanyanyuka katika bench, mchezaji wa akiba na bench la ufundi la Simba.
Vita ni kali, vita ya watani wa jadi haijawahi kuwa nyepesi. Na pasi moja nzuri, pasi mwanana kwa Kennedy Musonda, nyunyiza mpira moja ndani kwa Clement Mzize, anakataa Ali Salim na wanakaa imara Simba. Zimbwe Konde Boy anakataa Mwamnyeto, Ducapel Moloko, goal kick. Attempt ya kwanza ya moja kwa moja kutoka kwenye mguu wa Jesus Ducapel Moloko inakwenda nje, lakini inampa nafasi Ali Salim kusema na walinzi wake, kuwakumbusha majukumu kwamba inakuwaje mnamwachia mtu kama Jesus Moloko nafasi ya kupiga. Stefan Aziz Ki mdadi umempanda. Mzamiru Yasin kwa John Bocco, pasi ya kifua imefika kwa Captain Fantastic Luis Miquissone. Chama Mwamba Lusaka mwite Triple C, imepenyeza pasi tena kwa Luis Jose Miquissone, inacho kwa Mzamiru Yasin. Saido tena jaribu kupita, amekaa imara jeshi yeo kwa Kennedy Musonda. Mudathir cheza kwa mkono mpira, unasema ni foul. Na Ali Salim Juma Katoro. Kama kuna vipindi ambavyo Simba amenusurika, basi ni kipindi hiki ambacho amenusurika dhidi ya Clement Mzize. What a chipping pass kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli, pasi ya viwango, pasi iliyopita TBS, lakini umaliziaji wa Clement Mzize baada ya control nzuri unakinzwa na kazi nzuri ya Ali Salim Juma Katoro, promising boy. Kona Maxi Nzengeli tena cheza kona moja inavuka goal line na inakuwa ni goal kick. Oh! Jezi Ducapel Moloko anasema wananchi mlikaribia kupata goli, lakini mwamuzi Mohamed Mkono anasema ni offside. Haya, wanaondoka Simba. Saido kwa Mwamba Lusaka, bado anaondosha Ibrahim Abdullah. Mwamuzi Mohamed Mkono, mwamuzi msaidizi nambari 1, amenyanyua kibendera kuashiria kwamba ni offside. Walishanyanyuka viongozi katika VVIP. Mudathir aliweka mpira exactly. Jesus Ducapel Moloko alitegwa na akategeka na akanasa katika mtego wa kuotea, lakini wananchi walikuwa tayari wamekwisha furahia goli la kwanza katika dabi ya Kariakoo kwenye uwanja wa Mkwakwani, lakini furaha yao ilikuwa ni kabla ya kumwangalia Mohamed Mkono. Baada ya kumwangalia Mohamed Mkono wakaji cheza pasi mbele akitafutwa yule ni Kibu Dennis, lakini anakaa imara Joyce Lomalisa Mutambala, imeguswa kwa kisigino, imefika kwa Kenneth Musonda. Musonda cheza pasi kwa Clement Mzize. Mzize, nafasi nyingine hii, Moloko offside. Kwa mara nyingine tena kibendera kinakatisha furaha ya wananchi, kama ambavyo limao huwa linakatisha maziwa na kuwa mtindi, ndivyo ambavyo kibendera kinakatisha furaha ya wananchi. Kwa mara ya pili katika uwanja wa CCM Mkwakwani, Hamdin Said aking'amua kwamba ni offside, Clement Mzize akinaswa katika mtego wa kuotea. Ni zamu ya nungu nungu Jonas Gerard Mkude kucheza kwa mara ya kwanza dhidi ya Simba, timu aliyoitumikia kwa muda mrefu zaidi, ndiyo timu ambayo anakwenda kucheza dhidi yake katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Ukitafuta historia ambazo zinaandikwa katika uwanja huu kwa dabi ya Kariakoo kuchezwa, kalamu yako isisahau kuandika kwa wino mzito kwamba Jonas Gerard Mkude alicheza kwa mara ya kwanza dhidi ya Simba baada ya kuhamia Young Africans.
Lakini pia Stephane Aziz Ki anaingia kucheza katika uwanja wa CCM Mkwakwani kwa mara nyingine. Fabrice Ngoma, midfield teacher in a teaching process, anawekwa chini na Kennedy Musonda. Alishatan akamweka mgongoni, akampa kazi ya kusoma jezi ya mgongo, lakini Kennedy Musonda akaikataa, akajipa kazi ya mieleka na kumweka chini Fabrice Luamba Ngoma. Haya, Young Africans wanafanya mabadiliko tena ya wachezaji wawili ambao wamenyanyuliwa benchini. Mwamuzi Jonesi Arukia, Kude Nungunungu, Stephane Aziz Ki, Nzengeli, goal kick. Maxi Mpia Nzengeli alishafyatua mguu wake wa kulia baada ya mpira unaozagazagaa kutoka kwenye miguu ya Stephane Aziz Ki, akamwambia Stefan, nina uwezo wa kufanya jambo hapa, hebu niache, lakini mpira wake haukulenga lango.
Mabadiliko.
Joyce Lomalisa anakwenda bench. Mabadiliko katika nafasi ya mlinzi wa kushoto. Aziz Ki ameiona pasi upande wake wa kulia. Kennedy! Ipe jina, ni risasi au fataki, lakini wote tutakubaliana kwamba ni mpira ambao haukulenga lango, uliishia tu kumsumbua mlinda mlango Ali Salem Katoro na pengine kumbabua shabiki asiyekuwa na bahati katika jukwaa la Coast. Yuko chini Ali Salem Katoro baada ya kuruka.